Mwanza.
Naam, kutoka Mwanza sasa tunaelekea huko mkoani Morogoro. Mahakama ya wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro imemhukumu kifungo cha miezi 6 jela mbunge wa jimbo la Kilombero Peter Lijualikali kwa kosa la kufanya fujo na kusababisha taharuki.
Mbunge Lijualikali akiwa na wenzake walitenda kosa hilo mwezi Machi mwaka 2016 katika eneo la Kibaoni, halmashauri ya wilaya ya Kilombero. Tupate taarifa zaidi.
Mahakama ya wilaya ya Kilombero imemhukumu kifungo cha miezi 6 jela mbunge wa jimbo la Kilombero Peter Lijualikali kwa kosa la kufanya fujo na kusababisha taharuki. Mwendesha mashtaka Inspekta wa polisi Doto Ngimbwa aliambia mahakama kuwa mshtakiwa akiwa mshtakiwa namba 1 pamoja na mwenzie Stefan Mgata walitenda kosa hilo Machi mosi mwaka 2016 eneo la Kibaoni katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero. Ngimbwa amesema washtakiwa hao kwa pamoja walifanya fujo kinyume cha kifungu namba 89 kifungu kidogo cha kwanza b cha kanuni ya adhabu sura namba 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2002. Amesema mnamo Machi mosi mwaka 2016 majira ya saa 4 asubuhi maeneo ya Kibaoni katika ukumbi wa halmashauri washtakiwa walifanya fujo na kusababisha uvunjifu wa amani katika eneo hilo. Washtakiwa walikana mashtaka na hivyo kufanya kesi kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili na upande wa mashtaka ukathibitisha shtaka bila kuacha shaka. Hakimu mkazi katika mahakama ya wilaya Timothy Leon amesema mahakama imewatia hatiani kwa kosa hilo kwa kuwa mshtakiwa wa kwanza mbunge ambaye alikuwa na kesi 3 huko nyuma na kutiwa hatiani na kuhukumiwa, yeye amehukumiwa kwenda jela miezi 6. Leon alizitaja kesi za nyuma ambazo mbunge huyo alitiwa hatiani na kuhukumiwa kuwa ni kesi namba 338 ya mwaka 2014, kesi namba 220 ya mwaka 2014 na kesi namba 340 ya mwaka 2004. Amesema mahakama kwa kuona mshtakiwa ni mzoefu katika kesi zote katiwa hatiani, hivyo mahakama imeona mtuhumiwa ana hatia na anastahili kutumikia kifungo cha miezi 6. Hata hivyo, mahakama hiyo imeona kuwa mshtakiwa wa pili, hii ni mara yake wa kwanza amehukumiwa kifungo cha miezi 6 nje, ambapo ndani ya kipindi hicho cha miezi 6 hatatakiwa kutenda kosa lolote la jinai. Katika hali ya kawaida katika mahakama hiyo ilikuwa tulivu, tofauti na kesi zilizopita. Wanachama wachache walijitokeza licha ya kusambazwa kwa ujumbe ili wajitokeze kwa wingi siku ya hukumu hii. Mwandishi wa habari hizi alikuta polisi wachache wakiendelea na shughuli zao na wananchi wakiendelea na shughuli zao. Na baada ya hukumu kutolewa, mbunge huyo alipelekwa haraka gerezani kutumikia kifungo chake, huku viongozi wa Chadema wakiwasiliana na viongozi wa makao makuu ya chama hicho ili kulishughulikia swala hilo. Ni Monica Lyampo, TBC, Morogoro.
Asante sana Monica. Na